Nakumbuka wewe kwangu ni takataka tu. Sitaki kabisa kugusana na wewe. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni lizeli moja ambalo lina roho mbaya. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Allah! Allah!
Pumbavu, nilikwambia mimi sitaki ujinga. Mimi ni Simba Dume. Umeona sasa nilichokufanya. Sasa bado ndugu yako Athumani Makofi lazima naye nimfanye kitu kibaya. Tulia hapo na utakuwa paka maisha yako yote, pumbavu wewe. Utakosa mtu wa kukusaidia. Mimi naondoka.
Eh. Eh.
Yaani sasa hivi hapa kumenuka. Kimenuka kwa kweli. Hapa sio kwa kukaa mimi Karaba. Niondoke kabisa. Niende mbali. Yaani wakija hapa wasinikute kabisa. Wasinikute kwa sababu najua balaa litakaloenda kutokea ni balaa kubwa. Mimi sina uwezo wa kulisovu. Ni bora niondoke. Vipi babu, umefanikisha? Yaani siamini kama umerudi salama babu yangu. Alijakukuta jambo huko? Mimi ndo nimeacha jambo kubwa la kustaajabisha huko. Nimemkuta yule Shemtoi ambaye nilimpiga hapa akazimia. Kumbe hakufa, alikuwa hai. Nikakutana naye huko magetoni kwao, nikamgeuza paka. Hapa ninavyokwambia huyo bwana nimemwacha katika hali ya upaka. Sasa kilichobaki ni kitu kimoja tu, nimtafute Athumani Makofi kisha nimpige tukio kama nililompiga ndugu yake. Lazima watanijua vizuri, mimi ndiyo Simba Dume. Kweli kabisa, wewe ni Simba Dume, unastahili sifa. Simba Dume linaunguruma. Simba Dume linaunguruma. Sio kuunguruma tu, linang'ata. Simba Dume linang'ata. Ana shida gani tena Shemtoi? Atakuwa amepata matatizo huyu. Lakini leo siendi kwa Shemtoi, siendi kumsaidia hadi nimalizane na Mtu Mamba. Mtu Mamba leo lazima kieleweke kwanza. Mtu Mamba, nakuja, lazima leo nikuaibishe. Pumbavu zako uliniaibisha wewe kungeuza mie kondoo. Leo lazima kieleweke pumbavu zako wewe. Mkuu wangu Mtu Mamba, mbona sikuelewi? Hiyo sentesi sijui tindikali mbinuko kujaa maji kwenye mtungi kisha kumwagika, ndio maana yake ni nini hiyo ndugu yetu? Hapana, hapana. Nyie eleweni tu kwamba tindikali mbinuko ni kofi ambalo linanichanganya mimi kisaikolojia kabisa. Yaani sielewi hapa ndugu zangu. Sio bure, kutakuwa na tatizo kwa kweli. Mkuu wetu mbona amechanganikiwa? Yaani amechanganikiwa kabisa, anaongea vitu havieleweki. Tindikali mbinuko amekutana nayo wapi? Au alikutana na Shemtoi? Mkuu wetu Mtu Mamba, wewe ndo jemedali. Tunakukubali sana hapa pangoni. Ndio maana tukakukubali pia uwe mkuu wetu utuongoze. Sasa kama unaongea vitu ambavyo havieleweki, yani sisi ndo natuchanganya kabisa. Tuambie, kuna jambo gani limekusibu? Hodi hodi, naingia uwanjani kujimwaga. Mimi Mtu Mamba sio jemedali wala nini. Kitundu na Kalunde, nyie mimi ni maandazi tu. Toba, Kitundu mwenzangu, tusaidiane. Kuna chochote umekielewa hapo? Maana mimi mwenzako sijaelewa chochote hapo. Kwa uelewa wangu mdogo, mimi nimeishia darasa la 4, lakini nilikuwa napenda sana somo la Kiswahili. Kama sio majigambo hayo, basi ni ngonjera hizo ambazo anazizungumza hapo bwana huyo Mtu Mamba. Si ngonjera tu na majigambo, mashairi yangu ni pambe. Leo ni leo, sijui kama nitapona. Hapo nimeanza kumpata kidogo. Hizo anazozungumza huyu bwana zinaitwa ngonjera kitaalamu. Lakini sasa mkuu wetu Mtu Mamba, kwa nini ujiingize kwenye mambo ya ngonjera wakati unajua kabisa tuna jukumu moja tu hapa la kumdhibiti Shemtoi? Si kila mamba unayemuona ni mamba, wengine ni kenge. Mimi Mtu Mamba sina tofauti sana na jongo maji. Uwi, mimi ananichanganya huyu, simuelewi. Kwa nini asiongee ukweli? Amepatwa na nini? Usipige kelele Kalunde, asije akajua nipo hapa. Demu nimepokonywa. Athumani Makofi mwenyewe huyu ambaye nilikuwa namuogopa amekufa. Sasa kuna maana gani ya kuwa mchawi? Au niache uchawi nianze kufuga kuku? Karaba, umefata nini tena hapa? Wewe si mke wa mtu?
Na mme wako nimemuona kwa macho yangu, lile ni katili, simba lile. Unataka mimi nife?
Mpinda mbavu mpenzi wangu, naomba unistiri mwenzako, nyumbani kwangu ni kwa moto, hakukaliki huko.
Hakukaliki kivipi? Lile libwana lako linakupiga. Mimi nilikwambia tafuta mwanaume laini laini muoga. Sasa janaume uliolichukua lile lisimba lenyewe, mtumamba, linaitwa mtumamba. Sasa si lazima likupige tu.
Yaani ni bora tu sasa angenipiga yeye. Ila sasa ni Athumani, nani Athumani Makofi.
We, Athumani Makofi amerudi. Mungu wangu, we Karaba, we usinitafutie matatizo. We, mi naondoka.
Huyu nyie jamani. Sasa anaondoka anaenda wapi? Wakati hapa ndo nyumbani kwake. Amechanganikiwa.
Kwa digrii yangu na upambanuzi wa hali ya juu, diploma ya darasa la 4, yani inaonekana kabisa kwa namna anavyobwabwaja mtumamba hapa, basi kuna tatizo kubwa, tena ni kubwa kweli kweli. Nimewambia punguzeni sauti, huyu bwana akijua niko hapa basi nimekwisha mimi mtumamba.
Ni nani huyo? Mbona hutuweki wazi? Ni Shemtoi ama mtu gani ambaye unamuogopa we mtumamba? Si utuambie.
Sasa nafikiri mtu mwenyewe ndio huyu anayekuja. Kimeumana. Kunyangisi, huyu si Athumani Makofi huyu. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Mwajuma Nchokonoe, mimi sina muda wa kupoteza. Ndugu yangu Shemtoi yupo matatizoni, nataka niende nikamsaidie. Ngoja nikupige kimbola chako haraka.
Allah, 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 Allah.
Mnifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram mpemba_comedy.